Ndugu zangu, pasipo shaka kabisa na pasipo kusema uongo, kazi ya Mungu ndani ya dayosisi yetu inakwenda vizuri, na kazi ya uinjilisti inakwenda vizuri, kazi pia ya kumtolea Mungu katika yale anayotubariki pia inakwenda vizuri, lakini swala la maendeleo na vitega uchumi bado tuko nyuma, bado tuko nyuma. Kwa ndio maana katika vile vipaumbele vyetu vitatu, uchumi na miradi vimo ndani, na tunaviwekea mkazo sasa kwamba tunapofanya haya tujue tunaweka hazina kubwa kwa ajili ya kizazi cha kanisa leo, lakini kwa ajili ya kanisa la kesho. Huko nchi za Ulaya makanisa mengi hayana waumini makanisani, hayana. Lakini wale watu wana hela nyingi kwa sababu waliweka miradi na ujenzi na majengo mengi. Kwa hiyo watu wamepanga, wanalipa mahela mengi. Ndio mnasikia wakati mwingine wanasaidia miradi sehemu mbalimbali. Waumini hawamo makanisani, lakini kwa sababu waliweka vitega uchumi, mpaka leo bado wana hela nyingi kupitia vitega uchumi ambavyo walivitengeneza zamani. Ni imani yangu wana Dayosisi ya Western Tanganyika tukabeba hii kama ajenda muhimu, kama tulivyobeba ajenda muhimu ya uinjilisti na ajenda ya uchumi, miradi na maendeleo pia tukaibeba kwa umoja, tukaiimba, tukaiombea, tukaihubiri. Ni imani yangu kwamba dayosisi yetu itapiga hatua kubwa sana kuliko tunavyofikiria kwa sasa. Tuache kutegemea fedha za CCF peke yake. Tuache. Ni vizuri tuzipate, ndio tunazipata na zinatumika, lakini bado nakaza sana miradi, miradi. Miradi kwa maparish, miradi kwa makanisa, miradi kwa kanda, miradi kwa diocese, miradi kwa taasisi, miradi kwa makundi. Lazima tujiwekee mipango hiyo. Hiyo ndio itakayotutoa hapa kwenda sehemu nyingine. Tutaishi kwa furaha na amani na wala hatutapata shida katika mawazo yoyote yale tukishakuwa na fedha. Fedha, ndugu zangu, ukiachia Mungu, baada ya Mungu, baada ya Mungu, kinachofuata ni pesa. Bwana asifiwe.
Amen.
Hakuna mtu asiyependa pesa hapa, hayupo. Wote tunataka. Kwa hiyo baada ya Mungu kinachofuata ni pesa. Na wengine wakasema fedha ni sabuni ya nini?
Ya roho.
Kwa hiyo roho zetu ingawa anazisafisha ni Mungu, lakini ukipata kahela unatakata. Unatakata. Na wengine wakipata hela hata kutembea wanabadilisha, yani ile ajulikane ana hela. Kwa hiyo na sisi tutabadilisha mienendo na muonekano tukiwa na fedha kanisani. Niwaombe sana vitega uchumi hivi tuviwekee vipaumbele, visimamiwe vizuri. Hii ni habari njema kwangu, ni habari njema kwa diocese na ni habari njema popote pale kwamba miradi hii itusaidie kutusogeza mbele. Sina mashaka tutafika. Twendeni tujiwekee taratibu.